Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya, maandalizi mazuri dhidi ya timu yangu Nacoz Camp pamoja na kocha wangu Rama Jaa, maandalizi mazuri na tuna mambo mazuri kuelekea kwenye knockout ya mama msimu wa 4. Nadhani hii ni nafasi tena napewa kwa mara nyingine kwa sababu ni mara ya tatu mfululizo Mafia ananipa nafasi na anafanya vizuri. Kwa hiyo ninachowapenda wadau wapenzi wa ngumi wajitokeze kwa wingi siku hiyo waje waangalie burudani ya hali ya juu. Pia ningependa kutoa pongezi kwa waandishi wa habari kwa sababu nyinyi ni watu muhimu sana, tunawategemea sana. Sababu katika hizi ngumi zilizotoka nyuma tofauti na sasa hivi. Umaarufu wa sasa hivi lazima watu wakuone, wamjue huyu ndio Oscar, huyu ndio nani, tofauti na zamani. Zamani zilikuwa ngumi za kiuni, lakini sasa hivi ngumi zishakuwa mtoko kama alivyosema kiongozi awali. Kwa hiyo waje kwa wingi wa Tanzania, ulinzi na kutosha, waje waangalie burudani na masumbwi. Nilipoteza nyuma. Baada ya kupoteza ile mechi nimepewa nafasi tatu na Mafia Boxing Promotion, International Fight 2 na moja nicheza hapa hapa Derby. Kwa hiyo zote tumeweza kufanya vizuri na hiyo mechi bado mimi nahitaji maandalizi yako mazuri na muda wote saa yote Mafia Boxing Promotion wanamsikiliza tu yake na mimi niko hata kama nikipewa mkataba sasa hivi baada ya fight aje Tony tuna sign mechi, ila kazi kwao tu wao. Okay. Masuala ya psychology ni kazi ya mwalimu kumwangalia bondia uzoefu wake, ubora wake, kwamba hapo watu wa promotion washaandaa kazi kama hivyo imekaa, ni majukumu ya kocha. Mimi niko fiti, niko chuma na mheshimu bondia mzoefu, ashapigana mabondia wakongwe kina Mbwana Matumla, kina Fadhili Majiha ambao wamenitangulia katika boxing. Maana mimi naenda kukutana na mtu ambaye legend, pia ni jambo zuri pia kwangu kucheza na mtu ambaye mkongwe, mzoefu, ana kila kitu katika ngumi na nadhani naenda kunijenga mimi kuweza kuwa vizuri zaidi. Nadhani katika international kwa hapa ndani nadhani ni mechi ya 4 sasa nacheza international bila kupoteza. Kupewa kitambaa ni jambo ambalo lipo kwa sababu sisi Nacoz Gym kapteni bado yupo na anafanya mazoezi. Yale masuala ambayo mtu ukishajiweka katika jamii, masuala ya michezo, kujiweka karibu na jamii, ukishakuwa bondia ni jambo zuri na kubwa. Ndio maana unaona ana mashabiki wengi kwa sababu anafanya vitu tofauti tofauti na anasupport watu ambao mpira na nini. Kwa hiyo tuweke sawa muda wote, soon atakuwepo ulingoni na swala kwa kapteni. Sisi kocha wetu au kama Team Nacoz tuna utaratibu ambao tumetengenezewa, anapomisi kapteni mkuu yupo msaidizi, nitakapomisi mimi yupo kapteni. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa yuko active kwa muda huo, yeye ndo yani gamba ndo analo begani. Kwa hiyo mimi sina shaka kuhusu kuibeba timu yangu, pia Dar es Salaam, Tanzania kiujumla. Mimi kikubwa tu ni waahidi ushindi wa Tanzania kwamba siku hiyo mapema tuweze kumaliza round.